Mwezi tuambie kwamba nyinyi saa zile mnaumia, hata kama naumia, lakini bora watu wa Central wanaumia, mimi niko safe.
Tunaambia shemeji, shemeji tunaumia sana.
Hey, kwa sababu sisi since independent mpaka leo sisi ndio tunakuanga tukifanya nini? Tukiumia. Nikimalizia, niliona juzi tulikuwa hapa kwa debate. Then mandugu zangu, hiyo ni maoni yako, mimi nitapiga na mimi pia ni unaona. Mimi nakumbuka
Oya, watu wanaongea hapa.
wakati tulikuwa hapa debate, kutoka hapa debate, mandugu zangu wakaenda pande ile ingine, wakatoa matusi nyingi pande ile ingine. Mimi nataka kusema ya kwamba tulikuwa na debate ya government na opposition, vile sasa tuna debate na kina Isaac wale wananyama Joakim. Mimi sikumaanisha kitu yoyote ama niko na personal na mwanabunge yoyote, lakini nilisema government ikifanya mzuri tunafanya nini? Tunasema kama design hii government yetu iliwekea ndugu yetu mmoja mashini, si tunapigia government makofi? Sasa hii ndugu yangu hata kama ako town, mashini inafanya pale anapata mbao mbao. Sio ni government? Ndugu yangu ule 2 hours pia government wafanya mradi wakamlipia nyumba miaka moja, sio ni government? Tunapigia makofi.
Lala 1 year.
Lazima tushukuru mali government imefanya kazi. Nikimalizia nataka kusema ya kwamba watu wajui ya kwamba Jeevanjee, na hiyo mwezi toa, Jeevanjee ndio mama ya bunge yote. Jeevanjee ndio headquarter ya bunge zote. Ama namna gani? Wale wajui, wale wameingia hapa jana wajui, na mnafaa mjue. Jeevanjee ijaanza hapa. Hii bunge ilianza pale karibu na City Hall. Hata wale walianzisha wengi hawako, walikufa. Ilikuwa ni mzee mwingine alikuwa sijui alikuwa Mluya, alikuwa ni wa Raila sana, aliuliwa na sumu. Tulikuwa na mwingine alikuwa anavanga suti sana, pia alipotea hivyo. Then tukakuwa na Udhis ule alikujanga Unga Revolution wa kwanza. Ule alienda kwa Kibaki, kama Kibaki kuna function pale, hiyo wakati yeye alikuwa president. Yeye pia alikuja akachukuliwa hapa na akapigwa, sijui kama alikufa ama hakukufa. Alikuwa anaitwa Odhis. So bunge la wananchi, wale wajui historia ya bunge la wananchi, nyinyi ndio mkikaa mahali mnasema eti Jeevanjee eti sio nini. Jeevanjee ndio mama ya bunge yote. Ukitoka hapo unaingia hapa Kangemi, hapa nini huko Mathare ndio sijui Kagot Kajuok sijui wapi. Ile pande nyingine ndio tunaweza sema ya kwamba ndio last born ya bunge katika nchi hii. Na mimi nasema ya kwamba ule mtu anapinga serikali na ule mtu anasupport serikali uko na haki. Ile tu watu wasifike mahali mnachukua hii kitu personal, kwa sababu wale wako kwa viti sio mababa zetu, si mamama zetu. Tuna discuss mababa za watu. Wewe uko right ya kupinga, mimi niko na right ya kufanya nini? Kusupport. Saa zingine wewe mahali unaenda kusupport, na siasa ni kuhesabu, usisapinge tu eti tunapinga. Politics ni hesabu, unaangalia. Juu unaweza pinga upate umejipinga hata wewe mwenyewe. Ama namna gani? Mwingine ndugu yangu amesema ya kwamba eti Gaucho yeye ana support kwa sababu anapata kitu. Nani hapa hataki kitu? Iko mtu hapa hataki kitu? Si ukitoka pale utapanda gari? Ama namna gani? Si utalipa rent? Sasa wewe lazima upange hii polepole namna hii namna hii. Usipopanga eti useme eti wewe unapinga, eti unapinga tu eti bora unapinga. Hata mandugu zangu wale wanapinganga government, yeye anakudanganya kwa government na wengine walilipiwa nyumba 1 year. Wewe usalipiwa nyumba 1 year. Wale government wanapinga ndio wamefanya nini? Wamemlipia. Hata Joakim namhurumia na nitakuorganizia hata wewe upewe hata kama ni mwezi 6 tu. Ili upate nafasi ya mimi nitashughulikia Joakim mbele ya Mungu ili apinge serikali kama Messi. Unajua hii yake ni magadi tu, sisi amenona ile. Unaona? So mimi nasema ya kwamba tupendane, tusikuwe na chuki, na mimi siwezi chukia wale mandugu zangu kutoka pande ile ingine, kwa sababu sisi wote ni wanabu na wanabunge. Ni ile lazima nilisema na bado narudia, bunge lazima tukue na agenda, si tukue ni tunatusi nani ndio niitwe, niongee juu ya nani mbaya ndio niitie. Nani akiniita kesho akikataa kushika simu tena nakuja kufanya nini? Kumtusi. Hiyo watu wakafikiria bunge ni bunge, imekuwa ni bunge ya beggars. Hapa vile tumekaa hapa, iko watu wamesoma kuniliko, iko watu wako na kazi kubwa sana na wamekaa hapa ndani. Niliambia watu hii Jeevanjee tuko na Kota ya hao watu mnaona ni NIS. Kama una habari, mimi iko siku nilishikwa kupelekwa pale CID headquarters. Ni mnandi tu mwingine alikuwa anakunywa tu uji hapa na viazi. Ndio nilisukwa anakuja. Akanitolea video zote vile nilikuwa naongea juu ya serikali. Akaniambia hapo ulitusi serikali, hapa si ulisema Ruto nani Gachagua ako na koti kubwa. Na ananitolea. Jamaa alikuwa na hapa mpaka unambaia uji. Nilipata ni mkubwa pale wapi? CID headquarters. Unaona? So hapa unajua kitu moja watu wanasahau. Watu wanafikiri watu wote ambao wanakaa hapa eti watu wote hapa ni watu hawana kazi, ni watu wamechanganyikiwa. My friend, mimi nawashukuringi kwa sababu mimi mmefanya kama jana.